Kama ni siku moja kwa wiki, utaona miujiza ndani ya maisha yako. Kama leo sisi tunapoamka ndani ya swala ya tarawih, hii ni qiyamul layl, ni katika kisimamo cha usiku. Qiyamul layl maana yake ni swala yoyote ambayo inaiswaliwa baada ya isha inaitwa qiyamul layl, na vile vile ile ambayo mtu analala kisha anaamka inaitwa tahajjud, lakini ni qiyamul layl vile vile. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak qum al-layla illa qalila. Ndio unaona swala ya tarawih tunaswali baada ya isha. Subhanallah, tunaswali baada ya isha na tunaamka tahajjud, mashallah, tunafanya mambo ya kheri na tunafanya mambo mengi. Ndio unaona hapa nataka niulize swali moja Waislamu, na kila mmoja wetu anisikize kwa makini sana. Sisi sote hapa katika mwezi mzima wa Ramadhani huwa tunaamka kula daku, na daku ni katika ibada kubwa. Mtume ametaja riwaya zaidi ya 7 kuhusiana na fadhila ya daku, mtu kula usiku wa manane, tena dakika za mwisho zile saa 11, 11 na robo, dakika ya mwisho kabisa bado unakula. Hiyo ndio time nzuri ya mtu kula daku. Mtume akasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, kwani katika kula daku kuna baraka ndani yake. Sasa nawaulizeni Waislamu, nani ambaye hii fadhila ya kula daku inampita? Sisi sote hapa huwa tunaamka kula daku, au sio? Yule ambaye ameamka daku kuamkia leo ainue mkono, na kila siku anaamka daku, inua mkono kwa faida hii yote, kwa faida Waislamu, inueni mkono. Sasa sisi sote hapa huwa tunaamka kula daku. Swali ambayo inayefuata, ndugu Muislamu, ikiwa wewe na mimi tumeweza kuamka kula daku usiku wa manane, nini ambaye inakushinda wewe kuamka katika salatu al-fajr? Wewe leo unafadhilisha chakula kuliko salatu al-fajr. Ikiwa wewe leo umeweza kuamka daku usiku wa manane kila siku katika mwezi mzima wa Ramadhani, nini ambaye inakushinda wewe kuamka tahajjud hata kama ni mara moja kwa wiki? Yaani leo tumeweka chakula mbele kuliko ibada Waislamu, na hii ni khairi, hatujakataa, lakini hapo unapigwa msumari kwenye kichwa chako ndugu Muislamu. Ikiwa hii unaweza, basi ina maana wewe ndo ambaye unajirudisha nyuma, wewe ndo ambaye unajitia uzembe, wewe ndo ambaye unajitia uvivu ambaye huna. Ukiamua itakuwa. Kisha Mtume akamwambia Jibril, akamwambia Mtume, wa izzuhu istighnahu anin nas. Na heshima ya Muislamu, heshima yako wewe na mimi ni kutowategemea watu. Usiwategemee watu sana kupita kiasi. Unamtegemea sana mtu binadamu, labda mfadhili wako, tajiri yako, mtu wa karibu wako, ukaona huyu ndio kila kitu, mimi akiondoka huyu mimi nimekwisha. La hasha, mtegemee Mwenyezi Mungu. Huyu binadamu iko siku atakuja kufa, iko siku atakuja kukudharau, iko siku atakuja kutukana, iko siku atakuja kufedhehesha. Usimtegemee sana huyu. Weka mategemeo yako kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataibadilisha moyo wake na ataanza kukupenda wewe. Lakini ukishaegemea kila kitu kwake yeye, mwisho wake unakuwa sio mzuri. Ndio unaona kuna siku Jibril alayhi salam alikuwa amekaa na Muhammad sallam, wamekaa tu nje hivi wanazungumza tu, mara Jibril akasikia sauti angani, akiangalia juu akaona kuna malaika anashuka. Ule malaika akashuka akaja mpaka pale ambaye Jibril na Muhammad sallam wamekaa. Basi Jibril, Mtume anasema alipomuona huyu malaika tasaghar, falamma raahu Jibril tasaghar. Jibril alipomuona huyu malaika, Jibril alinywea, maana yake aliingia hofu, ni kama ambaye amemwagiwa maji, amenyeshewa. Basi yule malaika akaja akamwambia, ya Muhammad, inni rasulullah min rabbil alamin, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kutoka, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Ukhayiruka baina an takuna nabiyan malika au nabiyan abda, nakupa khiari wewe Nabii Muhammad, nakupa khiari, chagua moja ambayo unaitaka wewe, baina ya wewe kuwa ni nabii ambaye ni mfalme, utapewa ufalme wa hii dunia na utajiri wote na raha zote. Na wamewahi kutokea manabii ambaye ni wafalme kama Nabii Suleiman alayhi salam Na baba yake Daud alayhi salam. Hao walikuwa ni manabii na ni wafalme vile vile. Kwa hivyo nakupa khiari ya Muhammad, chagua kama unataka kuwa mfalme, tutakufanya kuwa ni mfalme na akhira yako haitopotea, itabaki pale pale, au uendelee kuwa nabii na abda, maana yake ni nabii ambaye ni mja wa kawaida tu, kwa sababu mtume alikuwa ni mtu wa kawaida. Inaweza ikapita siku tatu, wiki ndani ya nyumba yake haijawashwa moto, hakuna chakula, mpaka wakati mwingine ile njaa ilipokuwa inambana anafunga mawe kwenye tumbo yake huyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi mtume alipoulizwa, alipopewa khiari hizi mbili, alimwangalia Jibril. Maana yake ni kama ambaye anataka nasaha kutoka kwa Jibril. Fanadhartu ila Jibril fa ashara ilayya an tawadha. Nikamwangalia Jibril, Jibril akaniashiria kwa mkono wake kwamba niwe ni mtu mnyenyekevu kwa Mola wake. Ndio mtume akamwambia huyu malaika, bal nabiyan abda, nimechagua kuwa nabii wa kawaida tu, ni mja wa kawaida, sitaki kuwa mfalme wala sitaki mambo yote ya dunia hii. Basi yule malaika akaenda zake. Alipokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, imekuwaje wewe uli malaika alipoteremka uli kama ambao uliingia hofu ukanywea, ambaye kama mtu amemwagiwa maji hivi? Kwa mtume alikuwa kama Jibril amekuwa mdogo maana. Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi sijawahi kumuona huyu malaika anashuka katika ardhi akiwa peke yake isipokuwa leo ndo mara ya kwanza. Na aliposhuka nilikuwa najua leo kiyama itasimama, ndio maana niliingia baridi mimi. Unajua malaika alikuwa anaitwa nani? Huyu malaika ndo malaika Israfil. Israfil ndo yule malaika ambaye atakayepuliza parapanda siku ya kiyama. Atapuliza mara ya kwanza kuwafisha viumbe vyote ambao katika mbingu na ardhi, mpaka malakal maut atakufa na Jibril atakufa na yeye mwenyewe Israfil, atabakia Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu atauliza swali ambaye hakuna atakayejibu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Limanil mulku al-yawm lillahi alwahid alqahhar. Ni ufalme wa nani leo jamani? Ni nani ambaye anamiliki kila kitu leo? Hakuna atakayejibu hili swali isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakayejibu, atasema lillahi alwahid alqahhar, vyote ni vya Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mmoja peke yake na ni mwenye nguvu. Ndio hapo atamfufua malaika Israfil mara ya pili. Huyu ndio kiumbe wa kwanza atakayefufuliwa baada ya viumbe vyote kufariki. Ndio atamwambia apulize parapanda mara ya pili, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Atapuliza mara ya pili, ndio watu wote sasa viumbe vyote vitafufuka, toka kiumbe wa kwanza alomuua mwenzie, mtoto wa Adam Qabil anamuua Habil, mpaka mwisho wa dunia. Wakitahamaki wamesimama kwenye uwanja ya mahshar wakiwa uchi kama walivyozaliwa. Sote tutakuwa uchi kama ambaye tumezaliwa. Huyu ndo malaika Israfil. Basi Mtume Muhammad sallam, labda nitoe ya mwisho, naona wakati umekatika. Kuna siku Mtume alikuwa amekaa, akaja Jibril alayhi salam kwake yeye, akamwambia ya Muhammad, unaonaje ikiwa wewe utaamua unataka kuendelea kuishi katika dunia hii, uendelee kuishi, uishi na wake zako, mtoto wako Fatma, maswahaba hawa, na utaendelea tu, maisha yako itaendelea, hakuna matatizo. Au uchague khiari nyingine ya kwenda kuishi na Mola wako. Mtume anapewa khiari hapa, chagua kuendelea kuishi duniani ama uchague kwenda kuishi na Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia Jibril, bar rafiqil a'la, nimemchagua rafiki yangu aliye juu ambaye ni Allah. Basi Jibril akaondoka kaenda zake. Jibril alipoondoka, Mtume sallam akaenda makaburini akawaombea wale maiti kama ni kawaida, sunna kwenda makaburini kujikumbusha na kuwaombea maiti. Alikwenda Baqi. Aliporudi nyumbani kwa wake zake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikia kichwa inaanza kumuuma, na si ya kawaida hii. Akaitisha akamwambia wake zake, kichwa inaniuma ambaye naona si ya kawaida. Wake zake wakaja na maji wakamwagia. Mtume akalala, anamwagiwa maji na joto inazidi. Na wakati huo alikuwa na wake 9 pamoja, wanaishi kila mmoja na chumba chake, na ilikuwa ni zamu ya mke wake ambaye anaitwa Maimuna. Basi ndio Mtume akawaita wake zake wote katika chumba cha Maimuna, akawaambia, jamani, mimi naona sitoendelea kuishi katika dunia hii, Naona kwamba hizi ni siku zangu za mwisho mwisho duniani. Kwa hivyo nawaombeni nyinyi ni wake zangu na kila mmoja wenu ana haki juu yangu, lakini nawaombeni ruhusa katika mwisho mwisho wa uhai wangu niende nikakae katika chumba cha Aisha ambaye ndo alikuwa katika wake zake mdogo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wake zake wakamwambia Mtume, tumeridhia mume wetu na tuko tayari na tutaendelea kuhudumia hata katika mwisho mwisho wa uhai wako, tuko tayari uende na tuko radhi. Ndo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapelekwa katika chumba cha Aisha. Maumivu yakazidi, yakawa anapiga kelele. Mtume anasema, ala inna lilmauti la sakarat, hakika mauti ina vishindo, mauti ina mtingisho, mauti ina msukosuko ndani yake. Maana huyu ni mtume wa Mungu ambaye ndio kiumbe bora, kipenzi chake Mungu, analia kwamba mauti ina vishindo, mauti ni chungu. Mimi na wewe ambaye ni viumbe wa kawaida, hali yetu ya mauti yetu itakuwaje Waislamu? Ndio mtume wakati mwingine sakaratul mauti, ile uchungu inaenda, anarudi, na akirudi anamwagia maji. Wakati mmoja alipata fahamu mtume, akasikia maswahaba msikitini wanapiga makelele, kuna wenye kulia, kuna watu ambao wanazungumza kwa sauti ya juu, kwa sababu nyumba ya mtume na msikiti ilikuwa imeshikana. Ndio mtume akamuuliza Aisha, ni nini hiyo sauti? Bi Aisha akamwambia, hawa ni maswahaba ridwanullah alaihim, wanakuhofia wewe ya Rasulullah, leo ni siku ya tatu hawajakuona, kwa sababu Mtume sallam alimwamrisha Abu Bakar Siddiq aende akawaswalishe watu. Ndio mtume akawaambia, nipelekeni msikitini nikakutana na maswahaba wangu. Mtume akataka kusimama akashindwa, magoti haifanyi kazi tena. Wakamwagia maji maswahaba, wakaja Saidina Ali na Abdullah bin Umar wakambeba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mabega yake, wakambeba mpaka juu ya mimbar kama hii ambayo nimesimama juu yake. Mtume akakaa hapo juu ya mimbar akawaambia maswahaba, qad balaghani annakum khaifuna alayya, imenifikia habari kwamba nyinyi mnanihofia maisha yangu, nyinyi mnanihofia. Ayuha nnas, maw'idi ma'akum laysa huna fi dunya, ahadi yangu na mkutano yangu mimi na nyinyi si hapa duniani. Innama maw'idukum ma'i inda alhawd, mkutano wangu mimi na nyinyi na ahadi yangu mimi na nyinyi tutakutana katika haudh. Haudh maana yake ni birika ambayo itakuwepo siku ya Kiyama. Hii birika upana wake na urefu wake na chini yake ilivyokuwa ndefu ni size moja. Na Mtume anasema baadhi ya maswahaba kwamba kama alivyosema Abdullah bin Abbas, yani urefu wa sehemu moja ya hiyo birika ya maji ni sawasawa na mtu kusafiri kwa ngamia muda wa mwezi nzima. Na ngamia unajua inapokwenda polepole, muda wa mwezi nzima ndio umbali wake ulivyo. Na maji yaliyomo ndani yake hii birika ni nyeupe kuliko maziwa, na ni tamu kuliko asali, na ni baridi kuliko barafu, na harufu yake ni nzuri kuliko harufu ya miski. Na yeyote ambaye atakayekunywa katika hii birika alhaudh hatopata kiu milele. Mtume anawaambia tutakutana katika haudh. Kisha Mtume Muhammad sallam akawaambia, wallahi mal faqru akhsha alaykum, wallahi mimi sihofii kwamba nyinyi Waislamu mtakuja kuwa mafakiri, mtakuja kuwa maskini, mtadhalilika. Hapana, sihofii hiyo. Innama akhsha alaykum an tufattaha alaykum ad-dunya kama futihat alayhim. Wallahi mimi naogopeni nyinyi mtakuja kufunguliwa hii dunia kama walivyofunguliwa wale ambao walikuwa kabla yenu, kisha mkaangamizwa kama walivyoangamizwa wao. Na leo ndo dunia imefunguliwa kwa miongoni mwetu Waislamu. Kila mmoja wetu anaona ameshafika katika dunia hii, yuko tayari kufanya chochote dunia apate kuimiliki. Yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya khiana, yuko tayari kuiba, yuko tayari kufanya machafu ndani yake, almuhimu dunia apate kuipata juu yake. Kisha Mtume akawaambia maswahaba, mimi sasa hivi wakati wote naweza nikaondoka, na ikiwa kuna mtu yeyote ambaye nimemfanyia mabaya anisamehe, na kama kuna mtu yeyote ambaye nimewahi kuchukua haki yake aje nipate kulipiana naye kabla mbele ya Mungu. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye niliwahi kumdhuru, wallahi namuomba msamaha na kisasi anaweza kalipisha. Kuna sahaba mmoja ridwanullah alaihim anaitwa Ukasha bin Muhsin. Ukasha Alisimama akamwambia Mtume, Rasulullah, mimi nina kisasi na wewe. Masahaba wanamshangaa Mtume katika hali ya ugonjwa, mwisho mwisho uhai wake, huyu mtu analeta mambo kama haya tena. Mtume akamwambia mwacheni. Akamwambia Mtume, katika vita vya Badri ulipokuwa unapanga safu, unapanga gwaride, ulikuwa umeshika kijiti mkononi. Basi ulipofika mahali ilipokuwa huyu Ukasha alikuwa na tumbo kubwa kidogo, basi alimpiga Ukasha kwenye tumbo ili arudi katika safu. Basi anamwambia Mtume, wallahi uliniumiza mimi, na mimi nitaka nilipishe kisasi. Mtume akasema mwacheni. Ukasha bin Muhsin akaja mpaka mbele ya Mtume akamwambia, Rasulullah, uliponipiga kwenye tumbo yangu mimi nilikuwa sijavaa kitu kwenye kifua, nilikuwa kifua wazi. Kwa hivyo nataka wewe pia uvae hii mavazi ambayo utue hii mavazi ambayo uko juu yako. Mtume akavua ile shada lake. Ukasha bin Muhsin akamkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuanza kulia, na maswahaba wakalia na Mtume akalia. Akamkumbusha Mtume kwamba nakumbuka uliwahi kusema kwamba ngozi yoyote ambayo itakayeshikana na ngozi ya Mtume, hiyo ngozi haitoonja harufu ya moto siku ya Kiyama. Ndio Mtume akawaambia maswahaba, ayuha nnas ballighu anni salam wa ballighu minni salam ala kullin man amana bi min ummati wa lam yarani ila yawm alqiyama. Mtume anawaambia maswahaba, enyi watu wangu jamani, nawaombeni mnifikishie salamu, nifikishieni salamu zangu hizi. Mtu anakuambia mfikishie salamu kwa mzazi wako, mfikishie salamu kwa jamaa yako, mfikishie salamu kwa fulani. Basi Mtume anawaambia maswahaba, chukueni salamu zangu hizi muwafikishie watu, kwa yule ambaye ameniamini mimi na hajawahi kuniona mpaka siku ya Kiyama. Maana yake hii salamu anayepewa ni mimi na wewe. Mtume ametutolea salamu Waislamu, sisi mpaka leo hatujaitikia. Tunamdhalilisha Mtume, tunaogopa kujifananisha na yeye, tunaogopa kufuata sunna zake, tunamwaibisha mbele ya watu, na ameondoka akitolea salamu duniani. Mtume akabebwa kutoka juu ya mimbar akarudishwa nyumbani. Alipofika nyumbani, maradhi ikamzidi maskini. Akipiga macho akamuona Bi Fatma mbele yake, ambaye ni mtoto wake wa pekee. Akamuita Fatma, akanong'oneza baadhi ya maneno katika masikio ya Fatma. Bi Fatma akaanza kulia, mtoto wake wa pekee aliyobakia. Akaanza kulia, akalia, akalia na machungu sana. Baadaye ilipomalizika, Mtume akamuita tena mara ya pili, akanong'oneza maneno mengine katika masikio ya Fatma, na Bi Fatma akaanza kufurahi na kucheka. Ndio unaona baadaye Bi Aisha anamuuliza Bi Fatma mambo yote yalipokwisha, nini ambayo Mtume alikuambia wewe hata ukaweza kulia na machungu sana na baadaye ukafurahi furaha ambayo ilikuwa haina kifani? Akamwambia, mara ya kwanza aliponiita mimi aliniambia mimi wakati wote naweza nikaondoka. Baba kwa mtoto wake, jamani, hakuna kama baba. Watu wengi wanawadharau baba zao, wanawadhalilisha, na baba ameweza kutumia uhai wake wote kwa sababu yako wewe. Leo unakuja kumuona ni takataka mbele yake, huoni kwamba ni kitu. Ndio Bi Fatma akaanza kulia. Mara ya pili alipomuita akamwambia, Fatima, wewe ndio utakayekuwa mtu wa kwanza atakayenifuata mimi baada ya kufa kwangu. Ndio Bi Fatma akafurahi, maana yake mtu wa kwanza atakayekufa baada ya mtume ni Fatma. Na ni kweli, baada ya miezi minne Bi Fatma akawa mgonjwa, na baada ya miezi 6 mtume kufariki, Bi Fatma naye akafariki. Sasa walipokuwa wamekaa Bi Aisha na mtume, wakasikia mlango inabishwa. Mara ikatoka sauti kwamba ni Jibril alayhi salam anaomba idhini kuingia ndani. Mtume akamruhusu kwa ishara, Jibril akaingia akamwambia, ya Muhammad, Malak al-Maut yuko nje ya mlango anaomba idhini kuingia. Malak al-Maut akaingia kwa hali yake halisi alivyokuwa. Ndio unaona we binadamu unapoondoka duniani utaona vitu vinne ambayo walokuzunguka hawavioni, wewe utaviona. Utamuona Malak al-Maut, na ndio mara ya kwanza unamuona, hujawahi kumuona. Mwenyezi Mungu anasema, qul yatawaffakum malakal maut alladhi ukila bikum, atawafisheni malaika wa mauti. Tena ametajwa kwa